Ni kazi ya kukabidhi tu ilani kwa mgombea urais na mgombea mwenza, kwa sababu wao ndio ambao chama kimewapa jukumu la kuinadi na kuizungumza kwa wananchi ili tuweze kupata kura na fursa ya kuweza kuunda serikali baada ya uchaguzi mwezi Oktoba mwaka 2020. Ni mgombea urais mwenza, wagombea ubunge na wagombea udiwani ambao ndio muda wote watakuwa wanaichambua, kuielezea na kuifafanua ilani ili tuweze kupata kura za kutosha. Lakini nichukue fursa hii kumfahamisha tu mgombea urais na mgombea mwenza kwamba katika miaka mitano iliyopita nchi yetu imekuwa ikitekeleza ilani ya chama kinachotawala sasa, ambayo walizunguka mwaka 2015 wakapewa ridhaa, na tumefanya uchambuzi. Tuliunda timu kabambe kabisa ya ilani kuandika ilani yetu iliyoongozwa na mwanamama mwanaharakati Mishi Singano na mwakilishi wake alikuwepo hapa ndugu Edgar Mkosamali, pamoja na wajumbe wote wa kamati ile ya ilani, na wametutengenezea ilani nzuri, imepitishwa na vikao vyote vya chama, wameshirikisha wananchi kwa kiwango cha kutosha kabisa, wamekusanya maoni ya wananchi, na nina uhakika ilani hii mkiiuza vizuri, mkaieleza vizuri kwa wananchi, ni ilani ambayo itatupa kura nyingi za kuunda serikali na kurejesha furaha kwa Watanzania. Naomba sasa niwakabidhi rasmi wagombea wetu ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ili waweze kuenda kuifanyia kazi. Kwanza nafanya tukio la kuizindua ilani yenyewe na naizindua rasmi.
Kwenye kuzindua hapo. Hapo. Piga basi. Brother, umenikera sasa. Brother, nimekwambia kwenye kuzindua ndio unapiga hiyo sasa. Piga sasa hapo.
Hawakuniandaa.
Ndio imeisha?
Sasa
Ha?
tamkabidhi kwanza mgombea urais, halafu baadaye mgombea mwenza.
Ndio imeisha? Da. Mmefanya nini brother?
Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Mbona hamna kitu?
Naombeni nakala basi ya ilani. Nakala moja ya ilani. Naomba nakala ya ilani.
Imeisha, hamna tena kingine? Ndio zimeisha zile.